KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Hello, mambo vipi watazamaji wa KASACO Media? Hii hapa ni KASACO Media. Kama jinsi nilivyokuambia kwamba ni mtaa kwa mtaa, lazima tupige story na kila mmoja ambaye labda unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako, ili mradi upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Ila usikose kusubscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media ili mradi kupata update zetu za kila siku inaitwa leo. Leo hii hapa nimekuletea mmoja kati ya watu ambao tutakwenda kupiga mastori naye ili mradi upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea mpaka right now kwenye hichi ambacho kinachokwenda kufanyika leo. Ila unaambia kwamba ni mtaa kwa mtaa. Hii hapa lazima upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea kwenye mtaa wako na kutaka kujua kwamba ni skendo zipi zinazoendelea. Mambo vipi kaka?
Safi.
Poa.
Poa.
Labda watazamaji wa KASACO Media wanataka kujua kwa majina, unaitwa nani?
Ya, kwa majina anaitwa Mbukani Mzaliwa. Ya.
Mbukani Msaliwa.
Yes.
Kwa ndo jina lako ambalo lipo maarufu mpaka mtaani au vipi?
Ya, hilo ndo jina ambalo liko maarufu toka nizaliwe tumboni kwa mama. Ya, hilo ndo jina nililopangwa na ndo jina ambalo liko hata mitaani pia.
Mtaani pia.
Yes.
Leo hii hapa nimekuona kwamba wewe ni kama kiongozi kwenye group la Upendo Kwanza group au vipi? Wewe kwenye sekta ya uongozi wewe ni kama nani pale?
Ya, niko kwenye grupu la Upendo Kwanza. Ya, kwenye sekta ya uongozi mimi ni kama mwenyekiti mkuu. Ya, hilo ndo naweza nikasema kifupi, mimi ndo mwenyekiti mkuu wa grupu la Upendo Kwanza.
Labda kwa yule asojua nini maana Upendo Kwanza, tuzungumzie kwanza hapo. Tunapozungumzia kwamba Upendo Kwanza inataka kumaanisha nini?
Ya, asante. Mimi najua ya hata jina lenyewe limejiasilia. Ya, ukisema upendo ni kitu ambacho kimetawanyika mahali pote, ni kitu ambacho hakijifichi. Ya, kwa hiyo nikisema kitu upendo ni kitu ambacho kinatuambatanisha wote binadamu. Ya, na kinaonesha nia kwamba wote lazima tupendane, tuwe na nia moja na lengo moja, ya, na kazi moja pia.
Okay, kwa hapa nyumbani magroup kama na haya yamekuwa ni mengi sana na kujihusisha katika vitu tofauti tofauti. Wewe group letu la Upendo Kwanza limejihusisha na kitu gani au limejikita wapi?
Ya, kwa kweli kambini Nyarugusu magrupu ni mengi kama ulivyosema kiongozi. Ya, lakini pia kila grupu huwa lina malengo yake, lakini moja kabisa ya malengo makubwa ya grupu langu ile la Upendo Kwanza au grupu letu ni pamoja na ya kuwasaidia watoto walemavu, watoto yatima, wamama wajane, pia hata na watu ambao wana mahitaji maalumu. Nikisema kijumla ndio wao watu ambao tunajikita nao. Pia tunatoa misaada mbalimbali, tunajihusisha pia kwa hali ya kutoa mikopo, hali ya kujishughulisha na hali pia ya kufunza vijana kujiondoa katika mazingira ya kutegemea mtu fulani. Ya, lazima mtu awe na maisha tegemezi, anajitegemea kwamba nikifanya hichi lazima nitatoboa. Ya, kwa hiyo kundi letu ya lina malengo kama hayo ambayo inawalenga kabisa watu ambao wana mahitaji maalum.
Toka kundi letu lianzwe mpaka sasa lina muda gani na lishafanya matukio mangapi ya kutoa misaada kama jinsi ambavyo ulivyozungumza?
Ya, toka kundi letu lianze, nahisi kundi limeanza toka mwaka 2021. Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili ya mwaka huo huo wa 2021. Na katika matukio ambayo tumeshayafanya ni mengi, japo siwezi nikamaliza yote kuyataja, lakini nachukua yale mazito au yale ambayo tumeyafanya kwa hizi siku za karibuni. Ya, tumeshawahi kufanya misaada ya kuwagawia watoto yatima, wajane, wazee, watu wenye mahitaji maalumu. Ya, tuligawa mchele, sabuni, sukari pia. Na tukio la pili tena tukagawa kwenye Pasaka, tukaangalia watu ambao watu tunawalenga kama nilivyowataja, tukagawa tena mchele, tukagawa sabuni, tukagawa na vitu mbalimbali. Ya, kwa hiyo niseme tu matukio ni mengi haswa sana, tena inakuwa vizuri tukifikia kupatwa na tatizo kama mwanamemba, ya huwa tunakuwa bize sana na ile tukio, sababu mwanaupendo mwenzetu akipata shida inakuwa ni shida ya wote. Kwa hiyo ni matukio makubwa makubwa ambayo tumeshayafanya, na vizuri zaidi kwenye vipeperushi Nahisi wengi watayaona endapo kama tutakuwa kwenye sehemu ya tukio ya sherehe, vipeperushi vitakuwepo, wengi watajionea kwenye vile vipeperushi. Ya hilo tu naweza nikakanusha hivyo, japo ya matukio ni mengi, lakini kutaja moja moja labda inaweza ikatuchukua hata muda kidogo.
Okay, kwa jamii inayotuzunguka sawa, by the way, labda kuna mtu mmoja anaweza akatamani ajiunge na nyinyi au sio, kutokana na jinsi ambavyo mnavyozidi kufanya matukio yenu ya kijamii au vipi, labda ikitokea kwamba labda kuna mtu anatamani kwamba ajiunge na nyinyi, ni sifa zipi ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo ni mradi ajiunge na pamoja na nyinyi?
Asante sana kiongozi. Katika sifa mojawapo kwanza ni upendo, kama ilivyo jina letu, swala la kupendana. Na katika kupendana tukiona mwanamemba au mtu ambaye anahitaji kujiunga kwenye kundi ana sifa kama na hizo, hatuna budi kabisa moja kwa moja kumkaribisha na kuwa naye kwenye kundi ya, na akipenda bila kujali mahitaji au niseme condition ambazo anaweza akapewa kulingana na swala la kujiunga, na sisi tunakuwa naye kwa ukaribu sana kulingana na kile ambacho atasomeshwa.
Unajua sometimes kuna ile kitu ambayo waga wanazungumzaga kwamba kila palipo na jambo waga sometimes hapakosagi changamoto, au sio? So mpaka right now ni changamoto zipi ambazo labda mnakutana nazo mnahisi kwamba labda mwezi mkazitatua, au changamoto zipi ambazo zinazosumbua sana mpaka right now zinazosababisha kwamba mna taasisi yenu inashindwa kwenda mbele kutokana na jinsi ambavyo matukio yenu mnayoyafanya?
Ya, ndiyo kwanza niseme japo tunajitegemea ni ya group ambalo sio la kiserikali, sio la kisiasa. Ya, na changamoto huwa zinatukumba mara kwa mara endapo kama tukipata tukio kwa muda ambao tunatakiwa tufanye jambo letu, mara nyingi huwa tunakwama kiuchumi. Kwa hiyo tu tukishakwama kiuchumi inakuwa ni swala la ku focus sana ili tuangalie nini tunaweza tukakifanya ili kufikia malengo ya tukio ambalo tutakuwa nalo kwa siku hiyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo mara nyingi huwa inatukumba, lakini tunamshukuru Mungu ya tunafikia kulitatua, ingawaji inakuwa na vipengele vingi ambavyo vinakuwa na utashi ambao sio mwepesi, lakini inshallah tunaenda kama hivyo.
Tuzungumzie kwenye shughuli ambayo inakwenda kufanyika leo, au sio? Shughuli ambayo mnakwenda kuitambulisha rasmi kabisa Upendo Group, au vipi, ili mradi wanajamii wapate kujua kwamba kitu gani kinachoendelea, au kuna group kumbe linalofanya 1, 2 au 3, au sio? Hivi shughuli hii ambayo inakwenda kufanyika leo inalenga kitu gani zaidi sana, au itakuwa ipo nje kidogo na matakwa ya group katika kusaidia?
Ya, niseme lengo hili haliko nje ya matakwa ya grupu ya kusaidia, bali ni moja ni kati ya mojawapo ya utambulisho wa kundi kama nilivyotangulia kusema awali kwamba ni kusherekea miaka 4 toka kundi letu lianze, na tukaona ni vema tufikishe ujumbe wetu kwenye jamii, na nahisi kwa muda fulani au kwa kufika kwenye eneo la tukio, najua kwa kweli ujumbe utafika na kila mtu ataufurahia, japo huwa kuna watu wako tofauti tofauti, lakini nahisi wataufurahia kulingana na kile ambacho tumekiandaa kwa ajili ya jamii nzima.
Okay, by the way tumalizie na hii hapa. Watu wategemee nini kutoka kwenye kundi lenu kuanzia sasa na kuendelea?
Ya, kwa hiyo mimi niombe tu kwa kweli watu kwanza waje kwa wingi, watu watusikilize, watu ingawa kama zitakuwa support ziwepo, na niombe tu watu wategemee kwamba matukio mengi tutazidi kuyafanya kulingana na kile ambacho tumekilenga. Sisi ni kundi la jamii, ni kundi ambalo tunajitoa kwa hali na mali. Ya, kwa hiyo tunaomba tu wanajamii watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusikiliza ujumbe wetu na wataufurahia, na nahisi kulingana na hichi tulichokiandaa leo, nahisi watu watakuwa wengi kwenye kundi, na tuseme tu karibu kundi letu halibagui jinsia, kabila. Kwa hiyo tunawakaribisha tu kwa moyo mmoja tu, wakija tutakuwa nao pamoja.
Okay, tumalizie na hii hapa ya kizushi, au sio? Hii hapa ni swali la kizushi, tumalizie na hii hapa, au sio? Hivi labda ni kitu gani ambacho ukiambiwa wewe kama vile kiongozi, sawa, ufanye ambacho wewe kwa upande wako huwezi kufanya?
Ya, mimi kama kiongozi, kitu ambacho naweza nikaambiwa nifanye alafu nisifanye,
Alafu ni kitu ambacho huwezi kufanya.
Okay. Ni kitu cha kuambiwa kwamba kuna mtu ambaye yuko mmojawapo kwa wale ambao ninaowalenga, niambiwe nisimsaidie kwa kile ambacho ninachohitaji kumfanyia, alafu mtu aje aniambie usimsaidie huyo bwana, huyo yuko hivi, hicho siwezi nikamsikiliza, sababu najua ni mtu mmojawapo ya malengo ya kundi langu.
Okay, neno moja kwa watazamaji wa KASACO Media mpaka sasa hivi.
Kwa kweli nawashukuru sana, japo hii ndo awamu yangu ya kwanza nimewaona, nimeshukuru na niseme kwa kweli pongezi sana, na pia niseme tu tukio zetu hazitoishia hapa, ila tutazidi kuwa pamoja kwa kuwa ndo mara ya kwanza kabisa tumeshirikiana, na nahisi tutakuwa kabisa tumeweka njia au tumekata njia kabisa ya umoja na kushirikiana katika hichi tunachokifanya.
Okay, asante mtazamaji wa KASACO Media. Huyu hapa alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wakuu kwenye kundi la kijamii la Upendo Kwanza Group, au sio? Ila asante kwa wewe ambaye umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Behind the camera ipo mwanangu Robert ambaye katika kila siku inaitwa leo anazidi kunifanya nazidi kushine ndani ya KASACO Media. Niite Mr Timberland au vipi? Ndo majina yangu hayo. Goodbye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.